Bila shaka unazidi kutazama taarifa za KTN leo. Tuangazie masuala ya afya ambapo wagonjwa wanaougua saratani nchini wamelalama kuhusu gharama ya matibabu ya ugonjwa huo chini ya mfumo wa bima ya afya ya jamii SHA, wakuu wakidai kwamba ucheleweshwaji, kutokuwepo na uwazi wa vibali na vilevile malipo ya SHA yanaendelea kuathiri wagonjwa nchini. Muungano wa vyama vya saratani nchini KENCO ulielezea kamati ya afya ya bunge kwamba gharama ya matibabu inasalia kuwa jinamizi kwa wagonjwa wengi licha ya kuwepo kwa bima ya afya ya jamii. Jambo hili likisababisha angalau asilimia 13.5 ya wagonjwa wa saratani kusitisha matibabu kutokana na gharama hiyo. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
So we just gonna carry on with the treatment.
Visa vya saratani nchini vinaendelea kuibua wasiwasi miongoni mwa wataalamu. Na kadri wengi wanavyoendelea kupatikana na ugonjwa huo, uhai wao unasalia kuwa mashakani kutokana na gharama ya juu ya matibabu ambayo wanalazimika kumudu.
Payment to pay.
Jumanne, hata hivyo, muungano wa vyama vya saratani nchini KENCO ulieleza wasiwasi wake kwa kamati ya afya ya bunge kuhusu gharama hiyo inayoendelea kuathiri upokeaji wa matibabu dhidi ya saratani.
Kwa ground maneno ya SHA na oncology package ni different.
KENCO inalalama kwamba wengi wanalazimika kugharamia matibabu baada ya kumaliza fedha kwenye bima yao ya SHA, jambo ambalo linaathiri usawa kwenye matibabu ya saratani nchini. Utafiti wa hivi karibuni wa shirika hilo unaonyesha kuwa asilimia 60 ya wagonjwa wa saratani nchini humaliza mafao yao ya SHA kabla ya mwisho wa mwaka, huku asilimia 35.8 wakimaliza mafao yao chini ya miezi mitatu na wengine asilimia 34.3 ndani ya miezi 3 hadi 6.
6,000 per year, I may not be able to pay that amount at one go. So for them and other very informal sectors, maybe you may need to consider.
This issue of annual payment, it is a major, major challenge even in my constituency. I remember this was not the initial plan. What are we going to do about it?
The issue of lump sum versus installment payment, it is critical because the people seem to be more comfortable with installment. So I think we just have the ministry just to work away where these people can pay by installment, but still pay and avoid adverse selection.
Mamlaka ya SHA inasema kwamba wanachama wake wanaougua saratani wanapokea angalau 400,000 kwa matibabu ya ugonjwa huo kila mwaka na saratani hadi milioni 1. Inadaiwa kwamba asilimia 70 ya wagonjwa wanaopatikana na saratani hugunduliwa wakati ugonjwa huu umeenea pakubwa, jambo linaloathiri matokeo ya matibabu. Gloria Milimu, KTN.